Machakos wamefikishwa katika hospitali ya Athiriver Level 4 wakiwa wanatapika na kuumwa na tumbo. Hii ni baada ya kula matunda ya msitu katika ua la shule hiyo.
Hali si hali kwa wanafunzi 59 katika shule ya msingi ya Kanaani Integrated. Wanafunzi hao walilazwa hospitalini baada ya kula matunda ya msitu kwenye ua la shule hiyo. Kulingana na waziri wa afya wa kaunti ya Machakos, Daniel Yumbya, wanafunzi 8 wamelazwa baada ya maumivu makali huku wengine wakiruhusiwa kurudi nyumbani.
Tulipata habari kama Department ya Health kwamba kuna wanafunzi wa Kanaani Integrated School ambao walikuwa wako na signs za kutapika na kuumwa na tumbo. Hii ni baada ya kula matunda ama tunda la msitu ambalo bado halijatambulika vizuri, lakini wanafunzi 8 tumeamua ya kwamba kama hospitali watalazwa, na hao wanalazwa. Tumetengeneza ward maalum katika hospitali hii yetu hapa, mahali ambapo vyumba vimetayarishwa, tumeleta vitanda na hao wanafunzi wataangaliwa usiku kucha.
Kwa mujibu wa mwalimu mkuu wa shule hiyo, wanafunzi hao walichuna matunda hayo kutoka kwenye mti uliokuwa kwenye ua la shule wakati wa chakula cha mchana. Baada ya kuyala, wakaanza kuripotiwa kuumwa na tumbo na kichwa, akidokeza kuwa idara ya afya imetuma sampuli ya matunda hayo kwa uchunguzi huko KEMRI.
Kile kilitendeka ni kwamba ilikuwa masaa ya saa 8, kati ya saa 8 na saa 9, baada ya watoto kupata lunch, baada ya masaa mawili tulianza kuwaona baadhi ya watoto wakitapika.
Hata hivyo, wamearifiwa watoto wao wapo salama na watapokea matibabu ili kurudi kwa hali ya kawaida na kuendelea na masomo yao, huku usimamizi wa shule hiyo ukitakiwa kuondoa miti hiyo kwenye mazingira ya shule ili kuzuia visa zaidi kutokea.
Najua kwamba wazazi wameshtuka, lakini nataka tu mtulie na mtulize roho zenu kwamba watoto wenu wako mahali ambayo panastahili, watoto wenu wako under control.
Jamila Baraza, Look Up TV.
Karibu sasa tudunde.